Mama, pole.
Asante.
Umetokea wapi?
Kimandolo.
Kimandolo.
Ndio.
Nini kimekufanya hivi?
What has made you so?
Kwa sababu mimi naona picha mbili tofauti.
I see double pictures.
Saidie mtumishi wa Mungu.
Naona picha mbili tofauti.
I see double pictures.
Naona picha kabla hujaokoka
The picture before you're born again
na baada ya kuokoka na ulichokutana nacho baada ya kuokoka,
and after you're born again and what you had encountered after you're born again.
moyo wako ukageuzwa.
Your heart was transformed.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa nabii wa Mungu.
You understand me clearly?
But cha kwanza kabisa, Yesu sio mwanadamu.
The first thing, Jesus is not a man.
Ndio.
Yesu ni Yesu tu.
Jesus is Jesus only.
Na mtu ni mtu tu.
And a person is a person only.
Usishindane na mtumishi.
Don't fight, man of God.
Mtumishi.
Do you know, unajua naongea nini?
Do you know what I say?
Nakuelewa mtumishi wa Mungu.
Eh?
Nakuelewa.
Yeah. Mimi nataka ni moyo wako ukae katika kweli
What I want is your heart to be in truth
na ukae katika njia ya wewe kusaidika, kwa sababu umefika mwisho.
and stay in the way of you to be helped because you've come to an end.
Kweli.
Umefika mwisho, kwa sababu misingi
Mwisho.
The foundations
ya ulikozaliwa
of where you're born
haikuwahi kukutaka
have never demanded
Kweli kabisa.
uwe mfanyabiashara
to be a businesswoman
Ni kweli kabisa.
kama wewe ulivyokuwa unang'ang'ania
as the way you fight
Kweli.
nifanye biashara ya nguo.
to do boutique
Eh?
Kweli mtumishi wa Mungu.
business.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli. Napoteza.
Unang'ang'ana,
Ni kweli.
You fight.
niko tayari kwenda popote pale,
I'm ready to go any.
Kweli.
iwe ni kwa Masai nitaenda, popote pale nitaingia,
Kweli.
I will enter it.
Kweli.
lazima niwe mfanyabiashara mkubwa.
Ni ukweli napoteza mabilioni ya hela kila siku.
I must be a great business.
Kwa mwaka napoteza pesa nyingi sana. Sioni matokeo.
You know why?
Unajua kwa nini?
Sijui.
Kwa sababu moja, ulidhibitiwa.
Because you're hindered.
Kwa sababu mama yako alikuwa hapendwi
Your mother was
Ni kweli kabisa.
alikuolewa,
Ni ukweli kabisa.
when she was married.
alionekana sio mwanamke sahihi kwenye hii familia,
Ni ukweli.
As not a right woman in that family.
kwa hiyo hafai kuolewa kwenye familia hii,
So she's not pleasant to be married unto that.
Kabisa.
na wakamfanyia walichomfanyia.
Ni ukweli.
And they did what they did.
Wewe ulipoona matatizo yanaanza ukakimbilia kanisani,
When you saw the problem, you ran to church.
Ni ukweli.
lakini ukweli haikutafutwa ambao naiona mimi leo.
But the truth was not seen that I see today.
Nisaidie mtumishi.
Sema, Mtakatifu Yesu,
Say, Holy One Jesus,
Mtakatifu Yesu.
ninaomba usimame na mimi
Naomba usimame nami
may you stand with me so as I can
ili niwe salama.
ili
Shangilie Yesu Kristo. Nisikilize, misingi inayokukontrol ni misingi ya chuki.
listen. The foundations that are controlling they're the foundations of hatred.
Naelewa vizuri eh?
na kuelewa ya chuki.
Ni misingi ya nini? Chuki. Mama yako alichukiwa
Your mother's hated
Kweli.
na wewe ulichukiwa,
and you're hated.
Nachukiwa mtumishi
na hata aliyekuonyesha kukupenda sasa anakuchukia,
Even the one should to love you now
vibaya mno.
hataki hata kuone.
hates you.
Ni ukweli kabisa. Nachukiwa mtumishi mpaka naogopa.
Eh?
Nachukiwa mpaka naogopa. Wafanyabiashara wenzangu wananichukia mpaka najiuliza na huyu nimemkosea nini? Kila kona nachukiwa mpaka najiogopa. Yaani mpaka naogopa ninavyochukiwa.
Mpaka unaogopa.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Sasa hivi unawaza kupaki kila kitu.
Ni ukweli.
Nitulize kichwa nisije nikafa.
Ni ukweli.
Sasa mimi nimejuaje?
Ni ukweli kabisa.
Have I
Eh?
Ni Mungu.
Nani amekuleta hapa?
what's brought you?
Nimeona TikTok, nimekufuatilia TikTok. Nikaona nikachukua zile namba, nikakupigia wiki iliyopita. Nimekosa nafasi. Nikaja wiki leo nikamuuliza mara mbili nikapotea kabisa. Nimekuja kupata mwishoni kabisa huku na ni mahali napajua lakini nilipotea.
Umesema?
Nikufuatilia TikTok, nikachukua zile namba zako TikTok, nikawasiliana na wewe wiki iliyopita, wiki ambayo iliisha.
Eh.
Leo tena
Uliwasiliana na mimi ukasemaje?
naomba nielekeze kanisani.
Eh.
Leo tena nikakutumia, nikakupigia kupokea, nikakutumia SMS nikamwambia naomba unielekeze kanisani. Ukaniambia ukifika kwa Morombo utaona kibao kitakuelekeza. Nimefika kwa Morombo nikaelekea kwingine kabisa, kwingine kabisa.
Ukapotea.
Nikapotea kabisa. Muda mwingine bodaboda mmoja niliyemuuliza wa kwanza akaniambia hata simjui mtumishi. Baadaye nikaona ananiita hivi. Akaniambia twende ni kule Bon City. Nikamwambia sio unanipoteza kweli, mbona kibao kiko huku juu? Akaniambia twende, ndio nikaona kile kibao pale.
Ulipoona kibao ukaridhika.
Kweli kabisa nikamshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu napambana. Yesu.
Unaona huyu mama?
You see this woman
Yaani kutoka kwenye TikTok kaja mpaka kanisani, hiyo ni imani kubwa.
from TikTok to church.
Si Si ndio?
Yes.
That is a huge faith.
Eh?
Yes.
Na akapotea, lakini baada akatafuta hivyo hivyo.
She got lost, but she went seeking.
Oh yes.
Yesu anampenda.
Amen.
Jesus loves you.
Mimi sio ndugu kwako, lakini Yesu anakupenda.
I'm not God unto you, but Jesus loves you.
Sawa eh?
Amina.
Na ninakuona kwenye biashara kubwa sana.
And I see you in huge business.
Amina.
Na utanunua mzigo mkubwa.
And you buy.
Amina.
Nisikilize tu, nisikilize. Nataka nikuweke eneo ambalo tayari wewe unaona uwezi kaa.
I want to place you in a place where you see that you cannot see.
Kwa sababu si ni rahisi. Unajua kesi unayojua ni rahisi kupigana nayo.
You know the case that you know is very easy to fight.
Si ndio?
Yes.
Eh?
Ndio.
Eh. Dada, unaona hizi nguo za Masai hawa hizi?
Sister, you see these clothes of Maasai.
Eh?
Ndio.
Yaani kuna nguo za aina nyingi. Mama ni kwa nini ukutafuta neema ya Mungu siku zote?
Why didn't you seek for the grace of God?
Mtumishi, napambana sana mpaka nafanya kazi za kiume lakini nashindwa.
Unapambana?
Nalala maporini.
Unashindwa.
Naweza nikawekeza mali hata milioni 8 ikapotea.
Unaenda porini kufanya nini?
10,000 ikapotea. Mtumishi, hakuna chaka la porini la biashara nisilojua. Naekeza pesa mingi, lakini nikiona nakaribia pale, sasa nasema hapa hizi hela sasa zikifika hapa nitagawanya hivi, nitagawanya hivi.
Ila ana moyo.
Sijui hata inapita wapi, sijui.
Huyu ana moyo.
She has a great heart.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Nahitaji kuwa salama.
Nahitaji kuwa
I need to be like a good clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nisikilize.
Listen,
Kazi ulio nayo ni moja tu, kujua ukweli na kuwa tayari usaidike.
the work that you have is only one: to know the truth and to be ready to be helped.
Wewe kubarikiwa kwako sio hela.
You, to be blessed is not money.
Usiponielewa utaendelea kupoteza hela nyingi sana.
If you won't understand me, you will keep wasting your money.
Kubarikiwa kwako na kuinuliwa kwako, lazima nira inayoongea kinyume na wewe ikatwe.
Your blessings, the yoke that is speaking against you must be broken.
Number one. Number two, lazima ukubali kumsamehe partner wako, kwa sababu hata yeye, unaona hii sura, hii sura sio ile aliyopenda, sura ilibadilika.
Cha pili, you must agree to forgive your spouse, because even him, you see this face, it's not the face that she liked. The face has changed.
Sawa eh? Yaani uligeuzwa kila kitu kikaharibika.
You transformed everything and went astray.
Umeelewa vizuri? Sasa wewe kubali, pamoja na kwamba inaumiza, lakini kubali kumsamehe ili nipate nafasi ya kukupeleka kwenye nafasi yako, kwa sababu hii kesi ya kwenu, unaelewa?
Agree to forgive him so as I can get a chance. That because this case
Nakuelewa mtumishi wa Mungu.
Kiuhalisia haikuhusu, inamhusu mama yako, nazuia.
really does not concern it, concerns your mom.
Unaelewa? Yaani kuanzia leo dakika hii hawatakuona tena.
From this moment, they won't see you again.
Amina.
So mimi ninachotaka ni unipe nafasi.
What I want, give me a chance.
Huyu mama anaweza akalala yuko mjini, alafu siku akaota yuko kijijini.
She can sleep that she's in town, and she dreams that she's in the village.
Ni ukweli kabisa. Ni ukweli.
Umeelewa vizuri?
You understand?
Sema Roho Mtakatifu
Roho
Say, Holy Spirit, fight for
nitetee. Nyosha mkono hivi. Out! Jesus name.
deliverance.
Mauti na kuzimu, ondoka kwake. Huyu mwanamke ni kazi ya mikono ya Kristo. Ninafuta alama za rada zinazomfuatilia kutoka kwao, ili jina la Yesu litukuzwe. Namba anointing.
Bring anointing.
Sema nitatoka,
Say, I'll come out
kwa sababu kufanikiwa kwangu ni utukufu wa Mungu.
because my success is the glory of God. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo
Jesus name.
mwanadamu.
Nendeni na msirudi tena. Kwaherini. Kila hatua ya maisha yake naifungua kabisa kabisa. Naifungua, namuondolea jini la kiume aliyefunga naye ndoa kupitia misingi ya asili ya kwao, na kata connection yako na yeye, navunja mkataba wa kumilikiwa na sayari za majini kutoka dakika hii. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Remove it in the mighty name of Jesus. Remove it in the mighty name of Jesus.
Ulichomvika toa, ulichomvika toa. Jini mwenye sura ya nyoka, ninakufyeka kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto. Ninafungua miguu yake miwili na mikono yake miwili na utosi wake wa kichwa, na shusha moto. Mighty name of Jesus. Teketea, teketea, teketea. Ninaua kazi zako zote, mikataba yako yote. Saa ya kuondoka kwako na kuangamia kwako imefika. Go, Jesus name. Go! Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.